Young Africans tayari ni bingwa ligi kuu Tanzania bara. Ndio ulichokisikia, wala hujakosea na sijaongea kwa bahati mbaya. Nimeongea kwa kumaanisha, kwa kukwambia kwamba kikosi cha Young Africans ninakiona kabisa kabisa kikienda kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2025-26. Na Young Africans wakibahatika kubeba ubingwa watakuwa wameandika rekodi nyingine ya kubeba ubingwa mara tano back to back. Na wacha nikwambie kitu. Kuna watu ambao waliibeza Young Africans wakati ilipopoteza mchezo dhidi ya kikosi cha Azam FC na kuizungumza Young Africans kwamba haitokaa ifanye vizuri tena, na wakaamini kwamba mchezo wa Young Africans pamoja na Azam FC ambao ulienda kupigwa pale Zanzibar unawezekana ukawa ni mchezo ambao Young Africans wanaenda kupoteza na Simba anaenda kushinda mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar na biashara ya Young Africans itakuwa imeishia hapo. Lakini ukweli ni kwamba bado vita inaendelea. Young Africans usiku wa kuamkia leo ameshinda mchezo wake dhidi ya kikosi cha Azam FC. Na kocha wa Young Africans ameongea vitu kadhaa kiufundi ambavyo ninaamini kila mmoja anahitaji kuvisikia. Kwanza amesema timu yake ilijua wapi ambapo imekosea kiufundi na kwenda kurekebisha. Moja kati ya kitu alichokifanya ni kwenda kucheza na striker wawili kwa maana Dube pamoja na Depu. Lakini alimfanya Dube acheze kama nambari 10 kivuli, akicheza nyuma ya Depu, akimruhusu Depu arotate juu ya mswara katikati. Lakini pia alimfanya Allan Okello pamoja na Pacome Zouzoua kucheza wide zaidi kwa maana ya kutanua uwanja na kuivuta timu kwenye mapana. Lakini pia eneo la katikati akaanza na Duke Abuya pamoja na Maxim pia. Alihitaji kucheza offensive match, timu ambayo ilionekana kwa kwenye shape ya 4-2-3-1, na matokeo yakawa mazuri kwa upande wake kwa sababu ameenda kushinda mabao matatu kwa bila. Mimi sitaki kuzungumza kitu ambacho amekifanya Arajiga kwa sababu naamini kwa mtu yoyote yule ama kwa mwamuzi yoyote yule angeweza kufanya kosa sawasawa na lile ambalo Mohamed Arajiga amefanya kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, kwa sababu kwa muktadha tu ilivyokuwa inaonekana, ilikuwa inaonekana kwamba Twari Mohamed Nuru amemfanyia madhambi moja kwa moja bwana Depu, lakini ukipata nafasi ya kuiangalia ile move mara mbili mara tatu utagundua kwamba no, hakukuwa na sababu hiyo ya kuweka penalty. Lakini hayo yote yameshatokea, kwa sababu hata tukichambua mpaka kesho hakuna kitu ambacho tunaweza tukakibadilisha. Sana sana itakuwa ni kumlaumu bure, kwa sababu hapati nafasi ya kuliona tukio mara mbili mara tatu kama ambavyo mimi na wewe tunapata hiyo opportunity ya kuliona tukio zaidi ya mara mbili au mara tatu. Sasa nisikilize vizuri. Hapa panaitwa Kanyasi Digital na una nafasi kubwa sana ya kuchangia nami pamoja na kusubscribe kwenye channel hii ili uwe mtu wa kwanza kuwa unaziona taarifa zetu, lakini na uchambuzi wetu mara kwa mara pale ambapo tutakuwa tunaupandisha. Please and please, na kuomba sana usubscribe channel yetu, lakini pia kama content kama hiyo umeipenda usiache kucomment na usiache kabisa kulike, kwa sababu utakuwa unaisaidia hii content kuwaendea watu wengi zaidi. Nahitaji usikilize context na usiamue before. So nimekuambia kwamba Young Africans wanaweza wakawa mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Nimekuambia hivi kwa sababu nimeutazama msimamo jinsi ambavyo ulivyo na Young Africans the way ambavyo wanavyocheza mechi zao, na nikiangalia ratiba yao jinsi ambavyo ilivyosimama, na nikimwangalia na Simba Sports Club kwenye ratiba yake jinsi ilivyosimama, ninamuona moja kwa moja Young Africans mimi anaenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwanza kwa mujibu wa msimamo jinsi ambavyo umekaa, tunamuona Young Africans ambao mpaka sasa hivi Young Africans mpaka sasa hivi ukiangalia fomu yake ni hali ya juu sana. Ni timu ambayo kwenye mechi tano zilizopita imechukua alama zote 15 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na Young Africans huyu amefunga magoli 13 akifungwa goli moja peke yake. Wakati Simba kwenye mechi hizo tano nazozungumza tayari Simba amekusanya alama 15 akifunga magoli 9 na kufunga magoli mawili. Ukizungumzia timu ambayo imekuwa na ushindi mzuri kwenye mechi za nyumbani ni pamoja na Young Africans, kwa sababu mechi zote za nyumbani ambazo amecheza kwenye uwanja wake nyumbani tano zilizopita kashinda mechi zote tano na akifunga magoli 18 na akifunga goli moja. Lakini away, timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri away ni Simba Sports ambayo yenyewe kwenye mechi tano zilizopita imeshinda mechi zote tano, imefunga magoli 12 na kufungwa magoli 2, huku Yanga kwenye mechi za away akichukua alama takriban 10 kwenye mechi 5, akifunga magoli 9 na kufungwa magoli 5 peke yake. Ndio eneo ambalo Young Africans ameruhusu kufungwa magoli mengi. Unakumbuka ile mechi dhidi ya Dodoma Jiji na unakumbuka ile mechi dhidi ya Simba, ndizo mechi ambazo Yanga alikubali kudondosha mabao mengi, I mean kufungwa magoli mengi. Young Africans mpaka sasa na Simba wana uhakika kucheza michuano ya kimataifa kwa maana ya Simba na Yanga CAF Champions League, wakati Azam wana uhakika kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga mpaka sasa kwenye michezo 28 amechukua alama 69, akifunga magoli 65 na akifunga magoli 9. Nadhani ndio timu peke yake ambayo mpaka sasa hivi imefungwa magoli chini ya magoli 10, kwa maana single digit. Lakini ukiangalia ratiba ya Young Africans inayokuja mbele ndiyo ambayo mimi inanipa kiburi na kukwambia Young Africans au jamaa wanaenda kushinda ubingwa moja kwa moja. Kwa nini nakwambia hivyo? Mechi inayokuja Young Africans wanacheza dhidi ya TRA, watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani ambao Young Africans wameonekana kwa bora. Na mechi yake ya mwisho atacheza dhidi ya JKT Tanzania. Wakati Simba Sports Club kwenye ratiba yake aliyosalia nayo mpaka sasa, mechi inayokuja anacheza dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo huu Simba atakuwa kwenye uwanja wake nyumbani na ataenda kucheza kwenye uwanja ambao ameutumia mara nyingi, Meja Jenerali Isamuhyo. Mechi yake ya mwisho itakuwa ni dhidi ya KMC. Simba yeye ndiye atakuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Wakati Young Africans akiwa Meja Jenerali Isamuhyo, Simba atakipiga kwenye uwanja wa KMC kwa ajili ya kupisha JKT acheze dhidi ya kikosi cha Young Africans wherever. Lakini kimsingi ni mechi ambayo kwangu mimi naiona labda mechi dhidi ya Singida inawezekana ikawa ni ngumu kwake, lakini kwa KMC itakuwa ni mechi ambayo anaenda kuchukua ubingwa. Yanga anashinda mechi zake zote. Mimi sioni kama Young Africans anaenda kudondosha alama hapa. Mechi zake zote ana uwezekano mkubwa sana kushinda. Kama Young Africans atashinda ubingwa, atakuwa ameandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza hapa nchini Tanzania kubeba ubingwa back to back mara tano mara mbili. Yanga ndiyo ilikuwa timu ya kwanza kufanya hivyo, ilitoa ubingwa mara tano mfululizo kuanzia mwishoni mwa mwaka 1960 hadi mwaka 1970. Yanga walibeba mwaka 1968, 69, 70, 71 na 72. Baada ya hapo Simba na wao ilikuja kwa kasi na kuvunja hiyo rekodi ya Young Africans na kuifikia. Katikati ya mwaka 1970 hadi mwaka 1980 walibeba ubingwa mara tano mfululizo, 76, 77, 78, 79 na 80. Lakini kwenye misimu ya hivi karibuni timu zote hizi mbili ziliwahi kukaribia kufikia rekodi hiyo ya kufikia mara tano, zikiishia kubeba back to back mara nne. Simba alibeba kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2017 18 hadi mwaka 2020 21. Kuanzia hapo mwaka 2021 22 hadi mwaka 2022 24 25, Young Africans ndiye ambaye amekuwa akibeba ubingwa. So mechi hii, huu msimu akibeba atakuwa amebeba kwa mara ya kwanza back to back mara tano. Ndicho ambacho kinasubiriwa. Na mimi binafsi nakuhakikishia Young Africans tayari atabeba hivyo back to back mara tano. Unasemaje kwenye ile eneo, unaiona Young Africans ikibeba ubingwa? Let me know chini hapo kwenye comment and bye bye.